Ayubu 7 na mstari wa 11. Ayubu 7, maana watu wanafungua. Ayubu 7 mstari 11. Fanya haraka kabla ya kufika Zaburi. Amen. Tasoma, wale wanaendelea kufungua tutaendelea kusikiliza. Kwa hiyo sitakizuia kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Je, mimi ni habari? Je, au je ni nyangumi hata ukawaweka walinzi juu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Ayubu yuko kwenye hali ya mateso. Ayubu yuko kwenye hali ya ajabu sana, kwa sababu haikumpa nafasi ya kuwa na furaha. Maandiko yanaposema Mhubiri, Mungu amefanya siku ili watu wake wafurahi, lakini wakati wa mabaya watafakari. Siku zimewekwa ili watu wafurahi, lakini linapotokea baya huwa tunafikiri. Lakini Ayubu anaeleza, kwa hiyo sitakizuia kinywa changu, nitasema kwa mateso ya roho yangu. Huyu anapita mapito yanayemtesa, yanayemsumbua, lakini anasema nitasema kwa kinywa changu kile kinanipatia shida. Kinywa ni kitu ambacho Mungu amekupa wewe ili kukusaidia. Unaposema ninaweza, utaweza. Unaposema ninashindwa, utashindwa. Au unapokuwa na hofu au unapokuwa na wasiwasi, bila kutumia kinywa ukaanza kupata wasiwasi, utateseka. Ila tunahitaji kuwa na ujasiri katika kinywa. Tunaiondoa mateso katika kinywa, lakini kuna mateso yanahitaji nguvu. Haleluya! Kuna mateso yanahitaji nguvu. Kama una nguvu itakusaidia, lakini kama nguvu ni kidogo utahitaji msaada. Haleluya! Kwa nini watu wengi hupenda mateso yao yaondolewe? Si watu wanaojitaabisha, sio watu wanayetafuta kwa gharama msaada. Unajua msaada upo, lakini huo unahitaji gharama ya mtu anayetafuta kwa gharama. Wakati mwingine tunafunga. Haleluya. Nikwambie, kuna wakati sikuwa hapa Arusha, lakini nilikuwa katika mkoa mwingine, lakini tulikuwa tunakuja kwenye mlima wa Kijenge tukiomba Mungu atupe kujenga madhabahu, kwamba maono huwa yanahitaji watu wanayebeba bila kujali. Yaani huwa unahitaji watu wanaojitoa sadaka bila kujali. Lakini ukitaka kupata wakati mwingine si rahisi, lakini ukitaka kupoteza kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya Mungu au kwa ajili yako, kuna kitu utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliomba kwa muda, lakini ikafika siku tunatafuta eneo kwa ajili ya huduma. Eneo tulipopata tulipata Sakina, lakini kwa mwezi ilikuwa 2009, lakini kwa mwezi ilikuwa kama laki au zaidi. Lakini wakati tunaomba Mungu akafungua mlango. Maombi, Mungu hujibu maombi. Mungu hujibu maombi. Lakini ni nani? Mko na mtumishi hapa, lakini nimekuja, lakini leo naona sura nyingi. Usiwe mtu wa kupita. Yaani usiwe mtu wa ukitaka Fanya utalii Arusha, utaufanya kwenye makanisa, yaani unakuwa wewe mtalii, sababu unafanya utalii, unapita bila kujali. Sasa Ayubu analalamika, sema sitaacha kutaja, na mateso yanapokujia yasipoondolewa hubaki. Mateso yasipoondolewa hubaki kwa mtu, lakini yanapoondolewa au hali yote, iwe ni ugumba, iwe ni kutokuzaa, isipoondolewa hubaki, lakini inapoondolewa huwa, ikishaondolewa inatupa mbali kile kitu huwa, yani yule mtu anabaki huwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa ninajaribu kusema ushuhuda, lakini wakati tumeomba tumeenda eneo la mkusanyiko. Nakumbuka siku hiyo hatukuwa na hela ya kula, lakini tunaenda kutafuta uwanja, tunaenda kutafuta uwanja wa kanisa, lakini hatuna hela ya kula. Lakini tumefika pale, tukaongea na mwenye uwanja, akatuhesabia, lakini hatuna hela. Lakini kwa maneno yetu tulipopewa ule uwanja hatuna hela, lakini mawazo yanasema tutalipa nusu, lakini tukaongea kwa kinywa, tukatoka pembeni, tukashikana mikono, yaani mwenye uwanja yupo, tukanyanyua mikono, tunamwambia Mungu, naomba utulipe, tulipe. Tulipoongea hivyo tukaondoka. Tulipoenda, kuna mtu alikuwa na fungu la kumi kama milioni 10 kama 12. Wakati tunaongea hivyo, wakati tunaenda, yule mtu anasikia hili fungu la kumi nimpe mtumishi gani? Nimpe nani? Sasa akatulenga sisi, akasema nimeleta fungu la kumi ili hapa. Akasema huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukachukua, tulikuwa tunadaiwa kama milioni 10, tukaenda tukalipa. Haleluya! Lakini kwa sababu tumenena kwa kinywa, sasa nije kwenye pointi. Tumesoma juu ya Ayubu, lakini nataka twende kwenye eneo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu njoo kwenye eneo lingine linaitwa Mhubiri. Tusome kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 5 mstari wa 8. Mhubiri mstari wa 8. Tayari? Tasoma Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 8. Ujapokuwa unaona umaskini kuonewa na hukumu na haki kuondolewa kwa jeuri katika jimbo, usilistaajabie jambo hilo, kwa sababu aliye juu kuliko waliye juu huangalia, tena wako waliye juu kupita hao. Lakini pamoja na hayo, manufaa ya nchi kwa kila njia ni mfalme anayeibisha kwa ajili ya shamba. Irudi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mhubiri Sulemani aliyeandika vitu vingi. Alisema hakuna jema chini ya jua, hakuna furaha, hakuna kinachonemesha mtu, lakini tunavitafuta kuvipata, lakini si faida sana, japo ni faida kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana furaha ya mtu ni kula na kunywa na kuvaa, lakini anaposema ujapokuwa unaona maskini kuonewa na hukumu na haki kuondolewa kwa jeuri katika jimbo, Usilistaajabie jambo hilo, kwa sababu aliye juu kuliko waliye juu huangalia. Mungu anayaona mambo anayopitia. Aliye juu, Yesu Kristo alitoa maisha yake, alitoa damu kwa ajili ya ukombozi. Sikiliza nikwambie, kwa nini Wakristo tumepata damu? Waislamu hawana namna kufanya ukombozi, ila Wakristo kwa sababu ya damu ya Yesu wanaweza kuondoa laana, lakini Muislamu hawezi kuondoa laana kwa sababu wao hawana damu. Sasa kama Mkristo anaweza kuondoa laana, hii ninasema kuiondoa mateso kupitia damu ya Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliye juu yupo, anasema wapo aliye juu. Kuna nguvu ziko juu ya vitu vingine, au kuna nguvu iko juu ya maisha yako na hauwezi. Unajua kuna kitu huwa kinaongoza maisha ya mtu, na si yeye anataka na si yeye anawajibika, lakini hukuta anafanya kitu ambacho si mawazo yake, anafanya kitu ambacho hakihitaji. Sio kila mtu anahitaji kufanya, lakini wengine wanaona kama mtu anatumikishwa. Sasa tunataka kuondoa mateso. Mateso yasipoondolewa juu ya maisha yako yatabaki. Umaskini usipoondolewa utabaki. Na watu wao maskini. Sababu nini? Akikuondolewa. Na kwa sababu ni kitu cha roho, mateso ni roho. Hii roho isipoondolewa itabaki. Maana maskini sio kivuli au ugumba sio chombo kinaofunga mtu, isipokuwa ni roho inayosimamia na kutekeleza lile jambo. Sasa hii roho isipoondolewa hauwezi kushinda. Sikiliza nikwambie. Mhubiri alitangulia kusema niliwahi olewa, lakini unajua mimi ni mshindi katika hilo jambo. Mimi ni mshindi sababu nimepita kwenye eneo kwa miaka karibu 10. Katupa na baadaye nimerejesha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ile roho inasimamia maisha yako inaachika. Wakati roho inasimamia maisha yako inaachika. Nakaa mbali na mtu, sababu unapolewa au unapooa unaenda kuchukua mtu ambaye anaabudu au waliabudu miungu au mizimu mingine, na hii mizimu unakuja kwenye mizimu mingine inayotawala ile ukoo. Huu ukoo usipompenda huyu mwanamke au usipompenda huyu mwanaume, ile ndoa haikai. Haleluya! Ile roho, ile ndoa haikai kwa sababu ina usimamizi. Unajua, natamani kuongea sana juu ya vifungo. Ina usimamizi juu ya jambo fulani. Kwa sababu ya huo usimamizi hauwezi, kwa sababu miungu au mizimu, watu wenye mikataba na maagano, anapozaliwa mtoto wa kiume, mizimu inatoa taarifa juu ya mapepo, umepata mtoto wa kiume, umtunze. Mizimu inatoa taarifa juu ya mapepo yanayozingira familia, umepata mtoto wa kike, mumuoe.
Mtoto wa kike anapata ndoa za mapema kwa sababu ya watu wa mikataba, watu wa maagano. Na ni vizuri kujua nimetoka kwenye maagano au sijatoka kwenye maagano, familia yangu ina maagano au haina maagano. Kwa hiyo sifikiri kwamba kuachana tu haiwezi kutokea, sababu Mungu ameumba watu waoane. Mungu ameumba, anasema nendeni mkaijaze dunia. Mungu amemuumba mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo haiwezi kutokea yani ghafla tu, isipokuwa iwe na utaratibu na usimamizi unaosimamia lile jambo kutokea. Huyu ndugu hapa alikuwa anasema utakaposimamia miradi yako na mipango yako utafanikiwa. Ni kweli. Usiposimamia hauwezi kwenda. Usipokuwa na maono na taratibu hauwezi. Lakini kila mtu Mungu amemjalia karama, vipawa, amemjalia utajiri, amemjalia neema, kila mtu amepewa. Yeye kama amepewa kuwaendea wale yatima, unajua akiongea kama huna hicho kitu utamuona anaongea, lakini mwenye hicho kitu atakielekea. Sasa hakuna kinachosimamia kwamba watu tu watokee, isipokuwa kuna roho zinazosimamia. Lakini ukisema ngoja, najua nimekuja na jemedari hapa, najui siri zangu, sasa nashindwa kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi roho, umetoka kwenye roho ya maagano mikataba, ndiko ulikotokea, na hazihitaji uendelee, hazihitaji ufanikiwe, hazihitaji uwe na maendeleo. Sasa hizi roho huwa ni kuondolewa juu ya maisha yako. Kama ni roho ya ugonjwa wa pumu, kama ni roho ya ugonjwa mbaya, hii roho ni kuondolewa. Ikishaondolewa ile roho, utashangaa. Haleluya. Kuna wakati fulani tulimwombea mama moja hapa Boma Ng'ombe hapa, kama unaenda asili, wana mali, wana utajiri, lakini utajiri wao si mzuri. Wakati tumemwombea mama, mama alipofunguliwa, lakini baba ana utajiri, analala bafuni, lakini ana utajiri, lakini kulala kwake ni bafuni, anamilikiwa. Lakini mama alipofunguliwa, yule baba alipomuona mke wake akamwambia, mbona umekuwa mzuri hivi? Ulikuwa wapi? Mbona leo mzuri hivi? Yaani ina maana alikumbe alikuwa amewekewa uvuvio kiasi kwamba hamuonagi mke wake kama mzuri, lakini kwa sababu ya zile roho zimemvaa, basi hamuoni kama mzuri. Yaani ukiongea jambo la ndoa unaongea kitu kingine kabisa. Lakini wale wanaojua wanajua ni kitu gani. Unapakwa kinyesi wewe mwanamke. Utakaa kwenye ile nyumba, yaani zile pepo zinakupaka kinyesi. Unanuka. Unanuka. Ukiingia hivi mtu anatoka. Sasa ukiongea swala la ndoa, yaani ni muda. Inahitaji utaratibu wa au unachafuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ayubu anasema yuko aliye juu. Ayubu anasema, Mhubiri anasema 5:8, Mhubiri anaelezea ujapokuwa kuonewa, ijapokuwa unaona umaskini, kuonewa na hukumu na haki kuondolewa kwa vyema. Haki. Najua, sikiliza. Kila mtu Mungu alimpa haki yake ya kimsingi, ya kumiliki, ya kutawala, ya kubarikiwa. Kila mtu ana haki, Mungu alimpa haki yake ya kimsingi ya kutawala na kumiliki na kukaa kwenye ndoa na kuzaa watoto na kufanikiwa. Hiyo ni haki ya msingi ambayo kila anayeamini, kila anayekaa anapewa na Mungu. Anapewa na Mungu. Lakini inapoondolewa ile haki yako ya kimsingi, Unajua kila mtu ana haki yake kwa msingi. Pale anaposema inapoondolewa ile haki na kuonewa na kwa jeuri, anasema usiyastajabia yale mambo, kwa sababu yuko aliye mkuu zaidi ya hao wakuu wanaofanya hivyo. Kama wamekuondolea haki yako kwa msingi ya kutawala au ya kufanikiwa, ya kubarikiwa. Sasa leo Bwana akaondoe hao waliosimama, Bwana akawaondoe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawaondoe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mhubiri anasema kuna aliye juu, nataka uondolewe. Kuna mtu anacho kitu ambacho hajui, lakini huwa anashangaa, ana mazingira asiyoyajua. Tumekutana na watu wanaokaa na mazingira wasiyoyaelewa, hawayaelewi. Kuna baba mmoja alikuwa na mazingira yasiyoeleweka kwa sababu ya kuonewa. Yeye aliwahi kuwa mganga, amewahi kuwa fundi wa kujenga, lakini baadaye alioa. Alipooa katika mazingira yasiyoeleweka, akaanza kuishi na mke wake, wakaishi, lakini mke wake akawa kuna mazingira anashindwa kuyaelewa, anashindwa kuyatambua. Kwa hiyo alipokosa kuyaelewa, akaja kanisani kuombewa. Alipokuja tumemwombea, tumemwombea, tumemwombea. Baadaye tukamwambia mume wako yuko wapi? Yaani kabla mume wake kuja, tulipomwombea nyumba yake au dirisha lilikuwa halina topu, lina nyavu kama hili, maana mahali niliishi mahali pa joto. Kwa hiyo usiku wa saa 8 au saa 6 anakuja mtu anakohoa kwenye dirisha. Akishakohoa anatema ndani, ndani inakuwa cheche ya moto, cheche inajaa chumbani. Inapojaa ile cheche, wanajifunika na mashuka kuzuia, lakini tukamwambia mlete Bwana. Bwana alipokuja akaelezea, lakini kwenye kidole alikuwa na tobo dogo sana. Hili tobo kumbe adui alikuwa anaingilia, au nguvu za giza zilikuwa zinaingilia kwenye ile tobo. Sasa mara nyingi anaota ndoto akiwa baharini na wasichana wa Kiarabu, Wahindi. Sasa akiamka asubuhi anaona kama amesweti, kama yani alilala katoka jasho jingi. Lakini tulipomwombea zile pepo zikaanza kuongea, zikasema huyu alikuwa ni mtu mkuu serikalini, huyu alikuwa ni mtu mkuu serikalini, na sasa ana miaka 35, hawezi kwenda tena shule. Lakini inawezekana alikuwa waziri mkuu au alikuwa waziri wa utalii au alikuwa ni makamu wa rais, mtu mkuu serikalini, lakini ameharibiwa na nguvu za giza. Sasa nguvu za giza tunaposema tunaotoa, unaondolewa mateso kwenye maisha yako, unaondolewa nguvu za giza, unaondolewa nguvu za giza. Naomba tusome eneo lingine, Mungu anisaidie. Unaondolewa nguvu za giza. Hebu tusome Marko 5:25. Marko 5, kitabu cha Marko 5:25. Marko 5 mstari wa 25.
Nasoma Marko 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Endelea.
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu mengi wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano wa nyuma, Akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, na wewe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu katika uinjilisti aliyoufanya alipita kila sehemu sehemu, lakini alipopita katika mji fulani, kuna mtu aliteseka, kuna mtu alikuwa na msiba mbaya, na huo msiba ulimuumiza. Anasema alipata shida kwa sababu alienda kwa kila daktari au alienda kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alienda kwa kila mtu, naona Biblia zinatofautiana, lakini Luka anasema aondolewe mateso yake au aondolewe. Sasa huyu mama katika hali ile hakujua ilitokana na nini, na wala haijaelezwa ile shida yake ilitokana na nini, lakini anasema shida ile ilikuwa kubwa, ilimtesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu labda hujawahi pita, lakini nami nilimwona mwanamke mmoja aliyepita katika hali hiyo, ni ngumu, lakini kwa sababu hujapitia, lakini Biblia inasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi na mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, asimfae hata kidogo. Yaani kila mtu, kila daktari au kila mwombezi ana namna yake ya kuombea. Ninyi mnaoombewa, kila mwombezi ana namna yake ya kuombea. Yaani nakuombea. Mimi ukija kuombea na lakini mwingine atakwambia we mama una shida, hebu fungua nguo hivi nikupake mafuta kwenye kitovu. Nimekutana na mama moja anasema sihitaji kuombewa. Kwa sababu gani? Ilifika mahali mtu akaniambia nipandishe blausi yangu alafu nipake mafuta. Nikutana na muhindi mmoja anasema sihitaji kuombewa na wachungaji kwa sababu mchungaji anakushika anakufanya hivi. Kwa hiyo huyu naye labda alipata shida. Yamkini na wewe au na sisi kuna maeneo tunapata shida, kuna maeneo yanatuumiza kwa sababu ya kukutana na wahubiri wengi. Wengine wanakanyaga, anakukanyaga mguu, mwingine anakanyaga kichwa, mwingine anafanya nini. Sasa huyu anasema alipita kati ya watibabu madaktari au watibabu wengi, isimfae, akatoa kila namna isitoe. Lakini Tunataka kuona kwamba Mungu anatusaidia kuondoa, yaani ili upae zile nguvu za giza ni kuondolewa. Na leo kama yuko aliye juu, Yesu Kristo aliyekuja kwa ajili ya maisha yetu, tunahitaji mateso tulionayo na nguvu za giza tulionayo leo ziondolewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoziondoa zile nguvu za giza utashangaa tatizo lipo. Fanya hivi ndipo. Naulizwa unasikiaje? Anasema kidogo nasikia afadhali. Sasa sio kidogo kusikia afadhali, lakini huyo mwanamke anasema aliposikia Yesu amekuja akasema mimi sihitaji anishike, lakini nitagusa vazi lake, tagusa moja ya mavazi. Sasa wakati mwingine tunashindwa kuelewa nguvu ya mavazi na nguvu ya mtu. Nguvu ya mavazi ni mnaoazimana nguo, nguvu ya mavazi. Au mtu mama yake, dada, binti amefariki na wanagawiwa nguo. Nguvu ya mavazi. Sasa wale wanaochukua mavazi wanachukua kitu kingine. Yule mtu kufikiri amefariki na zile nguvu, alafu wewe unataka ugawiwe vazi lake. Na pasta moja Machame, lakini yuko Dar es Salaam, alifiwa na ndugu kutoka Dar es Salaam, akaja kuangalia msiba wa ndugu, wakazika. Ikafika siku ya kugawa mavazi. Akasema nikikataa, unajua utawala tena wa mahali na mahali. Aliposema nikikataa vazi, ukoo utanitenga. Yaani kati ya kuna kitu kinawatesa Kilimanjaro, vitu vichache sana. Wanapenda kuokoka sana. Yaani ukiwaona usifikiri hawapendi kuokoka, wanapenda kuokoka, lakini kama vitu viwili vitatu. Maana ndio ukiokoka siku ya kufa hautazikwa. Cha pili, ukoo utakutenga. Cha tatu, familia itakutenga. Sasa ukipiga mahesabu nikitengwa, siku nikifa sitazikwa. Hivi nikuulize, huyu mtu akifa siku ya kwanza, siku ya pili, watamweka ndani? Mbona watamtoa tu wenyewe? Eh? Lakini fikiri unaingiziwa hofu kwamba hautazikwa, utatengwa kwenye ukoo. Ukitengwa na ukoo, Yesu ameyataka watu awafanye kuwa ukoo wake, awafanye kuwa wana, awafanye sina kimbilia kwa Yesu. Wanapenda lakini wanatishiwa na vitu vichache. Sasa ninaongelea juu ya nguvu za giza. Lakini huyu pasta akasema nitalichukua vazi alafu ntalitupa. Akalichukua kweli, anasema wewe chukua hiki, wewe chukua hiki, wewe chukua hiki. Alipokabidhiwa, amemaliza msiba, anaondoka anaelekea Dar es Salaam. Anatokea kule Machame kule Migombani ndani. Anashuka, anaona kama mjusi, kama kindege kamgonga hapa tap. Akasema mbona kama kuna kitu kimenigonga? Huyu ndege anatoka wapi? Akaondoka kaenda zake Dar es Salaam. Pale alipofika Dar es Salaam, mahali aligongwa kukaanza kuwa kidonda. Kidonda kikaanza kuvimba, kuvimba, vimba, vimba. Kanisa wakasema mchungaji wetu amefanya nini? Akasema pale walipomweka kwenye maombi wazee wa kanisa, pepo zikalipuka. Akasema yeye ana shamba letu, amechukua kitu chetu. Sasa inaongea juu ya mavazi. Mavazi sio kitu. Fikiri yule ameyavaa mpaka akafa, alikuwa anayatumia, lakini yakampelekea matatizo mpaka akaenda kaburini. Sasa unagawa. Lakini huyo vazi la Yesu akiwa mwana wa Mungu lina nguvu ya kifalme, ina nguvu na mamlaka. Yule mwanamke alipogusa ile mamlaka iliyochukua juu ya nguvu akapona. Ndio maana kuna mavazi ya spika wa bunge, ile vazi akilivaa, yaani hata akiambia askari kamateni huyu mtu nendeni mwatupie barabarani au baharini, anashika vazi. Sasa alipogusa vazi la Yesu akapona. Sasa namna kuondoa nguvu za giza, Namna kuondoa nguvu za giza zinazoshikilia uchumi, zinazoshikilia maisha yako, yanayoshikilia ndoa, yanayoshikilia kutokuwa na elimu. Unakosa elimu. Mimi huwa nashika kichwa najiombea kuwa na akili. Unaweza ukawa ni mchungaji. Biblia inasema kuna mfalme mjinga na kuna nabii mjinga. Kwa hiyo nisipojiombea naweza kuwa mchungaji mjinga. Najiombea nipate akili, naomba nipate nuru ili nifanye kazi ya Mungu kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wahubiri. Nilikuwa naangalia mhubiri mmoja anawalisha watu majani kama uponyaji. Ni sawa, lakini lazima tupate akili juu ya maisha yetu. Leo nguvu za giza zinaweza kumiliki akili yako, zinaweza kumiliki usiende mahali. Unaombewa, faida unapata kidogo, lakini vinaondolewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema Yesu akatambua nguvu imemtoka. Anasema 29, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa na nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo, na yule mwanamke akaingiwa hofu na kutetemeka, akijua alilompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kuondolewa msiba, yani enenda zako kwa amani, uwe mzima, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Sasa huu msiba unaondolewa, lakini Yesu angemwacha tu aende, kwa sababu ile damu imekauka, ule msiba usipoondoka. Lakini anasema huu msiba usiwe kwako tena. Umeombewa hapa, umefunguliwa, lakini nataka nikwambie kuanzia leo kwa jina la Yesu, hivyo vitu vilivyoondolewa, mhubiri au mtumishi amesimama kwa muda mrefu aking'ang'ana kuviondoa vitu, nguvu za giza, na mimi natamka kwa jina la Yesu kwamba hiyo iliyoondolewa au msiba usiwe kwako tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa vinahitaji kuambiwa visiwepo tena, lakini visipoelezewa kwamba visiwepo tena, kama roho itendayo kazi itazidi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu atupe kujaa uzima. Tunahitaji Mungu atupe kujaa baraka. Baraka zikiwa chache utaishi kwa kutafuta tafuta, lakini baraka zikiwa zimejaa, yaani umejaa baraka au umejaa nguvu za Mungu au umejaa upako au umejaa mafanikio. Unajua mafanikio ni kitu ambacho kizuri, lakini kinahitaji mtu mwenye akili. Kinahitaji mwenye akili asije akapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli inawezekana Wakristo au watu wachache au hapa hamjawahi kutumia fedha. Watu hawa wanatumia fedha, lakini si jambo la kutushangaza. Mtu akitumia fedha kwa kuitekeleza dhambi, sababu mshahara wake upo. Haleluya! Lakini tunaye Mungu ambaye ni tajiri. Kuna watu wanatumia kwa siku hata milioni, na mtu anatumia kwa siku milioni.
Hivi unajua wana vinywaji wanaonunua 300,000, 400,000, 350,000. Sasa mtu ana milioni, wanafika wananunua kinywaji hiki kimoja 350,000 mpaka 400,000. Sasa hapo hawajala. Yaani kuna watu wanatumia fedha, lakini pia kuna watu wanatumia pesa zaidi. Lakini usiogope wala usistaajabu. Kuna watu, kuna kinywaji kinachotoka Ujerumani kinauzwa milioni 3. Wanasema kimetengenezwa sijui mwaka 1940 au 50. Hakijawahi kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya makasino si hatuwezi kuingia. Hivi utaingia kwenye kasino kama hilo, nauza pombe 350,000, 400,000, milioni 4, utaingia? Utapaweza? Kwa sababu watu waliofanana pale, wewe kama mtu uliopata neema ya Yesu huwezi kusaidia. Yaani ukipita tu pale Shiba, kama una neema iliyokamilika, hiyo njia sio ya kupita. Unajua mtu anakuwa na neema haijakamilika, anafurahi. Na tuko kwenye wakati mwingine, tuko kwenye kizazi kingine. Watu wa leo si wale, wanawake wa leo si wale, wanaume wa leo si wale, wanaume wa wakati ule miaka ya 1920 ngapi walikuwa na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na neema, walikuwa na nidhamu ya kuwasaidia. Lakini leo mazingira wanayofanya hayafai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu atusaidie. Naomba nisome andiko moja zamani. Tusome Petro ili tukaombe. Petro wa pili 1:8. Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 8. Naomba nisome. Naona kengele tayari. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafaa ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujaa mafanikio, kujaa uzima, kujaa baraka, kujaa. Anasema mtu asiyekuwa hivyo amesahau kutakaswa dhambi zake. Ila tunapotakaswa kuna mambo mapya yanakuja, baraka zinakuja, neema inakuja. Kwa tunaposema kuziondoa nguvu za giza zinazoshikilia, zinazomiliki maisha yetu. Lakini Petro pia hapa anasema maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafaa ninyi kuwa si watu wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Tunataka badiliko leo. Nataka Mungu aondoe umasikini wetu, aondoe laana, aondoe nguvu za giza, aondoe kila roho. Hebu kwa kutamka kwa kinywa aliye juu aondoe leo. Naomba usimame. Na Mungu kuna vitu haviondoa. Na leo tunahitaji kujazwa. Leo tunahitaji kujazwa.